Wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Unatafuta matatizo bure mdogo wangu.
Matatizo gani bwana? Wewe ndio unatafuta vita ujue, bi mkubwa unatafuta vita.
Sasa wewe si mwanaume, utakutana na mwanaume mwenzio.
Barida.
Mwanaume.
Barida. Haina noma barida.
Eh.
Si mnachokoza?
Sobo, umeamua kunidhalilisha na familia yangu, kuniharibia familia yangu, wewe na familia yako. Kwa hiyo nasema naondoka na mwanangu.
Mama. Wewe Sobo, Sobo, Sobo.
Sitaki. Sobo sitaki.
Wewe Sobo.
Sitaki unifuate.
Nisikilize.
Sitaki unifuate.
Chana nao.
Mama, lakini mimi na mke wangu.
Hakuna cha lakini.
Sobo.
Sitaki unifuate. Rudi kule. Hii sio familia yako.
Sawa ya nini mtoto wa kiume huyu vipi huyu? Unalia kisa mwanamke? Oh, lindondo nini wewe? Sasa tunachokuuliza nini mtoto wa kiume? Mama yako anapigwa. Unakaa kimya. Kweli kuna wanaume afu na wengine wanasindikiza wanaume wenzao. Takutia panga la upala ujue unanichulia ujue. Nini?
Unaniharibia familia yangu.
Inaita?
Hapana,
Bado hapatikani.
haipatikani. Hakuna namba nyingine?
Namba naijua mimi ndio hiyo hiyo. Ndio alokuwa anaitumia.
Haya basi, asante.
Karibu.
Haya, shukrani.
Wenye tunapika.
Haya, asante.
Haya, poa.
Samani, katika mazungumzo yetu ya muda mfupi uliopita,
Ndio.
ulikuwa unapenda sana kutumia neno nimesikia, nimesikia, nimesikia. Umesikia juu ya kuzikwa kwa Shaibu, umesikia babake Shaibu alikuja na hakuridhika mtoto wake kuzikwa huku, na walifukua maiti na akaondoka nayo. Sasa sitaki kuamini kwa ukaribu, yani chumba hiki na chumba kile, napata shaka kidogo. Kwa nini haukuhudhuria kwenye msiba wa marehemu Shaibu?
Tawala, binadamu tumeumbwa kukosea kupo, na ili upatie lazima ukosee. Najua shoga yangu Kulbert amekukosea sana, tena zaidi ya sana, lakini na imani mpaka hapo ulipofika umejifunza mambo mengi sana. Mimi ni mwanamke ninayejielewa, na mwenye kujitambua na mwenye msimamo sana. Wanaume wengi wamekuja kwa ajili ya kuniapproach. Tena wengi wenye magari, wenye pesa, wenye mali za kifahari. Lakini najua hao wote wamekuja kwa ajili ya matamanio yao kwangu. Na wale hawezi kuwa chaguo langu mimi. Mtawala, naamini wewe ndio chaguo langu. Wewe ndio chaguo langu sahihi wa moyo wangu. Mtawala.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
We Maria, unaenda wapi?
Nakuja naongea na simu mara moja mama.
Haya.
Maria, mke wangu,
Abe.
kwa hiyo umeamua kuondoka nyumbani na kuniacha peke yangu, tena hasa katika kipindi kigumu kama hiki.
Sobo. Hivyo yote yanayoendelea unafurahishwa nayo? Ndugu yako kafunga safari kokote kaja nyumbani kaja na panga. Ina maana alikupo mama, ulikuwa na wewe, ulishindwa kuchukua uamuzi wote. Haya, angenikata mimi na panga. Ina maana pale kamheshimu mama. Siku nimepita njiani kaniona niko peke yangu, hajanikata mimi. Shida yako mimi nife, si ndio? Mimi sirudi nyumbani.
Maria, umeondoka hapa nyumbani, umenikimbia mimi, umemkimbia Kitale, umemkimbia mama yangu, au umeikimbia ndoa yako?
Hiyo yote haijalishi Sobo. Ndoa yangu naipenda, mwanangu nampenda. Nitafanyaje sasa? Kwa hiyo mimi nijitoe rehani, si ndo manake?
Hivi unajua mama yako amefanya makosa makubwa sana, tena hasa katika sheria za dini, kumchukua mke wa mtu bila idhini ya mume wake, na hili kosa atakuja kulilipa kwa Mwenyezi Mungu. Tafadhali na kuomba mke wangu, rudi nyumbani.
Sobo, nimeshachoka. Nimeshachoka na haya mambo, sirudi nyumbani.
Light kama mimi ningeamua kumsikiliza mama yangu, hivi tungekuwa tumeshaachana. Maria, nimekuona kwa macho yangu unapiga kofi mama yangu, lakini mimi sikufanya chochote kwa mapenzi yangu Maria. Na light kama ningekuwa na moyo kama ya kwako, leo hii mimi na wewe tungekuwa tumeshaachana Maria, mke wangu.
Sirudi nyumbani.
Sawa, wewe sio umeamua kukubaliana na maamuzi ya mama yako, na mimi sasa naamua maamuzi yangu. Nitakachokiamua na wewe hautokuja kukisahau mpaka utapoondoka katika ulimwengu huu.
Yaani huwezi kuamini kakaangu. Siku ilikuwa kama siku ya mikosi kwangu. Wakati tunahangaika na marehemu Shaibu ndani, hapo hapo nikaletewa taarifa dadangu ampigwa risasi. Basi hapo nimechanganyikiwa. Sielewi niende huku niende huku. Kwa hiyo inabidi nikatoka hapo mbio moja kwa moja mpaka hospitali.
Baada ya kufika kule nikaangalia hali ya dadangu, anaendelea vizuri, na inabidi nikarudi tena nyumbani kuanza kumuuguza muuguza, ndo nimerudi huku. Kwa hiyo baada ya kurudi huku nikakuta kila kitu tayari kishafanyika. Nimesikia kuwa wamemsikia kwenye ile shamba la mwenyekiti pale, na babake Shaibu tayari ashafika, lakini hakulizika, mwanae azikwe hapa, wakafukua wakaondoka naye. Kwa kila kitu mimi nimesikia, ndio maana nakwambia nimesikia. Wala sio na shaka kakaangu.
Basi asante dada.
Haya, poa.
Haya.
Usichoke mwaya.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Halo?
Yaani mama, tumechoka, tumetembea huku tunamtafuta, tumuoni hizo nyumba hatuzioni, sisi tunarudi nyumbani.
Sasa subiri kwanza mwanangu.
Tunarudi mama, tumechoka. Sania mwenyewe alalamika amechoka.
Hapana, subirini kwanza. Ngoja nimpigie Bakari.
Aya, sawa basi. Sawa, utaturudia.
Mama, shikamoo.
Marahaba za huko.
Salama.
Bakari. Mbona hawa watu wanazunguka we? Inakuwaje lakini? Eh? Kila wanapouliza wanasema sisi hatujui. Kila wanapouliza sisi hatuwajui. Inakuwaje sasa eh?
Sasa tufanye kitu kimoja mama. Hebu nitumie namba zao hapa niwapigie.
Andika basi.
Ah, sawa.
0
Ngoja kidogo.
0 7 8 5 56
56
22 71.
Sawa mama, ngoja niwapigie hapa sasa hivi.
Haya.
Sasa hizi
Kwema.
kwema tu brother.
Wewe mbona msumbufu sana? Kila kukicha kwenye majumba ya watu, jua kali. Nini shida? Eh? Ili jua naliona hili sio zuri.
Brother.
Alafu ngoja nikwambie, tafuta hata kiadi, eh? Mtafutie hata kigari fulani hivi kidogodogo unatembelea kinakupiga na IC. Hebu angalia rangi yako ilivyokuwa rafiki yangu. Ili jua sio zuri. Utakuja kupata maradhi. Kuna UTI, kuna malaria, kuna kansa. Au ndio atakuwa rafiki zako.
Lakini brother, sio kilichonileta hapa.
Alafu wewe siku ile umekuja asubuhi Naandaliwa chai tu. Nimegonga geti. Leo tena umekuja mchana. Nini? Naandaliwa tu huyo. Wewe. Wewe. Twende bwana, tukale, twende tukale, twende tukale.
Hapana brother.
Ah, usinishike sasa. Nini?
Samahani kwa hilo. Lakini hicho sicho kilichonileta.
Okay, nini?
Shida yangu mimi ni ile ile brother.
Habari?
Salama tu, vipi?
Poa. Samahani, nilikuwa naomba nizungumze na mwenye simu.
Mimi ndio mwenye simu. Kwani wewe ulipokuwa unakunywa pombe hapo unajua mwenye simu nani? Na mimi hapo nimetoka nakwambia kabisa, sinunui mwingine pombe. Unaita somo saizi za kupiga piga simu, oh? Mwenye simu unataka uipiwe pombe. Full stop.
Samahani basi, inawezekana nimekosea namba.
Babu. Mtu pombe njoo ubende kunywa kwa yako, unataka hela za watu.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Shida ipi tena?
Nimekuja kumfuata mke wangu.
Wewe si ulikuja hapa? Eh? Mimi mwenyewe nikakuruhusu ukaondoka naye, ukaenda kumwandikia talaka, akaniletea. Umeshasahau?
Lakini hiyo talaka sijaiandika mimi mwenyewe.
Kulu. Kulu. Baby, njoo. Njoo baby. Ile talaka ulioniletea, si alikupa huyu?
Nimekupa mimi talaka?
Ndio.
Kruveti, nimekupa mimi talaka?
Ndio umenipa.
Na mimi niliiona na nililetea. Sasa shida nini talaka umeshatoa eh? Eh? Shida nini rafiki yangu? Acha kusumbua bwana.
Kruveti, wewe ni mtoto wa Kiislamu. Na dini yetu hairuhusu kusema uongo. Nimekuandikia talaka mwenyewe kwa mkono wangu. Nakuuliza Kruveti, nimeiandika mwenyewe kwa mkono wangu.
Kruveti. Sina kuuliza huyu.
Nakuuliza.
Hapana.
Sasa ile talaka ambayo ameniletea aliandika nani?
Baada ya yeye kugoma kuandika talaka, babake akaniandikia.
Sawa. Ila sui.
Naomba uniache blaza.
Ngoja nikwambie. Yule si ndo baba yako aliyekulea?
Nisikilize vizuri sana blaza.
Ah, bwana wewe nenda bwana, acha usamje bwana.
Hicho sikiliza basi, naomba unisikilize. Unajua hili swala wewe unalichukulia kawaida tu, lakini litakuja kukugharimu. Tena litakuja kukuletea matatizo makubwa.
Mtawala, umeamua kuniharibia maisha yangu. Mtawala, unataka kuniharibia maisha yangu? Kwa nini unataka kuniharibia maisha yangu? Eh? Nimekwambia mara ngapi usinifuatilie?
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.